Unyamaze wewe. Nataka unyamaze huko nyuma. Tupate maandiko matakatifu. Unyolo msai.
Nyasaye Papa, Nyasaye alomba likulu ne sibala, Mwana Kristo Nyasaye. Achitile mpo Nyasaye khwakhenya khweka Nyasaye. Nyorakho mafura Nyasaye khanya khwira. Mwana Nyasaye Mwami Yesu Kristo Mwokozi wefwe.
Naye alipokuwepo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akimimina kichwani pake. Alikuwepo na watu waliochukizwa katika nafasi zao, wakisema, "Kwani kupoteza marhamu hii? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini." Wakanung'unika sana yule mwanamke. Yesu akasema, "Mwacheni, mbona mnamtabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila ampendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamu nami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Ameni nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu, huyu atatajwa kwa kumbukumbu lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tusome andiko ingine. Khuchukhililakhwo amafura kano nikhurechekhanga amafura ko omukhasi uyo yachukhila khu Yesu Kristo, mwana wa Nyasaye. Yesu Kristo mwene yachomia esikhole esio omukhasi uyo namukholela isio. Yabola abaliyo mbu, omukhasi uyu ukholile obulayi, nabakha omubili kwanje amafura, nakurechekhanga litukhu liokhuyabilwa. Yameta nabola abaliyo mbu, hosi ahe injili ikambwa, esikhole isio omukhasi uyu amukholele isi silabe nisichulwanga. Khulwa okhwichula esikhole siene isi, ibe wane Francis Ambaisi Omukunda, khuchukhilakho amafura kano khulwa okhurechekha mubili kukwo khuyabilwa. Mulira lia Sefwe nende Roho Mulafu. Tusaye. Baba, nakushukuru siku ya leo. Tumekusanyika hapa kwa mwili wa marehemu Francis Ambaisi ambaye alikuwa askofu wetu retired. Mungu wa Israeli, tumempaka mafuta ambao wewe mwenyewe ulisema tumwekee, tumweka kwa heri ya kwenda mbinguni. Siku ya leo Mungu, tumeshaweka mafuta yake na Mungu umulaki katika mbinguni. Saitani ambao anaweza kumfuata ya minyororo Ya kulia wakati alikuwa kijana, ametafuta hii na hii ambayo inaweza kuzuia yeye katika njia yake. Mungu ondoa.
Ondoa.
Visirani, unajua Mungu, mtu akiwa hai katika hii dunia, dunia iko na milima na mabonde. Mungu ametembea hapa na pale, mahala ambao umemwona ametembea mbaya, Mungu ondoa.
Ondoa.
Mungu wa Israeli, leta malaika wako wamlaki. Sisi wote hapa tumekusanyika, kanisa na waumini na watoto wake na familia yake, tumekuja kushuhudia siku ya leo mwisho yake tunamwaka na Mungu, sisi tunamwaka kwa roho mkunjufu. Na Mungu wewe naye tena umlaki mbinguni.
Ndio.
Mungu tunajua utamlaki. Amefanya kazi yako. Alikuwa anasema kuanzia 1962 ametembea na Israeli. Ametembea na Israeli. Na siku ya leo Mungu muhurumie.
Umuhurumie.
Mungu muhurumie.
Hurumia.
Umweke katika kifua cha Ibrahimu.
Ndio Mwami.
Na Mungu nakataa minyororo ambayo kumfuata, Mungu toa.
Toa.
Mambo ya mashamba, mambo ya kuwa kijana, mambo ya kanisa, mambo ya minyororo ambayo itamfuata, Mungu toa.
Toa.
Mungu, siku ya leo tunakurudishia ni asante. Mungu, tunakurudishia ni asante. Mungu, hata sisi tumekusanyika hapa na tumefurahi. Kwa maana tunasindikiza mzee kwa furaha. Mzee tumemsindikiza kwa furaha. Mzee aende salama na sisi tupate salama. Kanisa iombee, hata familia tuiombee. Naomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Basi mbusa ibwo mundu niakhabamo neling'ana liobuloli, anaweza sema nilio khwinibwa khuninie. Wacha dakika moja. Basi ndio ta. Tutasomea huko. Kwaya. Kwaya. Mzee, sawa. Vijana mbe tayari mtu stand hivi. Vijana mwe tayari kubeba hii stand.
Epete
Ili khuno nomba mwainisie? Pete mulitoa?
Mapadri wakuje.
Nauliza wewe. Pete mulitoa? Mulitoa pete? Sabecha nao tawe. Mapadri wakuje hapa. Padri. Ngoja. Basi kwaya, piga wimbo halafu sisi tunabeba mzee tunapeleka kwa mkutano. Piga ile wimbo sawa sawa. Kwaya.